Kwa hiyo mama yetu aliuza kila kitu. Dada yangu akamaliza masomo, alivyomaliza masomo alirudi nyumbani. Dada yangu hakuwa anajua kinachoendelea nyumbani. Hata mimi nilipokuwa namwambia dada yangu mama yetu anauza kila kitu, dada yangu hakuwa ananiamini. So dada alirudi nyumbani akaenda kukuta kweli hali halisi mama yetu ametapanya mali zote, ameuza na hakuna kitu cha maana alichokifanya. Kitu pekee ambacho alikikuta nyumbani, alimkuta mama yetu ana madeni kila sehemu, amekopa mikopo, hatujui pesa amepeleka wapi. Dada yangu alichukua jukumu la kulipa madeni yote ya mama yangu na akamwambia mama yangu kwamba kama mama atakopa tena, akae akijua kwamba yeye dada hatahusika tena kulipa hayo madeni. Mama yangu hana jukumu lolote sasa hivi. Huyo mtoto mdogo ambaye ni mdogo wetu wa mwisho wa darasa la saba, dadangu ndo anayemlea sasa hivi kama mama yake. Dadangu ndo anamsomesha na mlipia kila kitu, na maana mama yetu hana jukumu lolote la kutulea sisi wala mtu mwingine yoyote. Sasa mama yetu pia amekuwa na tabia ya kuondoka nyumbani, anapotea, anaenda sehemu hata hakujulikani, anaacha watoto nyumbani. Kuna mtoto halafu mitaa ambayo tunaishi, mkoa tunaishi, kuna vijana wahuni. Mtoto anatoka shule anarudi nyumbani, anakuta nyumbani mama hayupo, hakuna mtu, hajui yale nini, hajui afanye nini. Hicho kitu kimekuwa kikiniumiza sana. Kuna siku moja mdogo wangu wa kiume alinitumia message akaniambia mama aliondoka jana hakurudi, hatujui yuko wapi. Mimi wakati huo nilikuwa nimempigia mama sikumpata, nikajua tu labda ni masuala ya umeme. Nikamtumia ile message dada yangu, dada yangu pia akanijibu kwamba hata yeye alimpigia hakumpata. Ikabidi tuweze kutafuta kwa ndugu zetu, wajomba zetu na kina nani. Ndipo alipotuambia mama yetu yuko wapi. Tukamsihi arudi, akarudi nyumbani. Lakini maisha ya mama yetu yamekuwa kama hivyo. Mimi nipo nasoma chuo, napata mkopo, napata bumu ndio. Lakini mama yetu pia amekuwa na tabia ya kutuchuna. Mama hana majukumu yote kwa sababu jukumu la mtoto analifanya dada yangu ndo anayemsomesha. Jukumu la mdogo wetu wa mwisho, dada yetu mkubwa ndo anayemlea na kumsomesha. Kwa mama yangu hana jukumu lolote. Mama yetu amekuwa pia na tabia ya kutuchuna. Mama yangu anajua mimi nasoma, silipwi mshahara, sifanyi kazi yoyote, lakini mkopo huo huo na bumu ambao nalipata amekuwa akiniomba, mara nimtumie pesa ya kufanyia kitu fulani, mara nimtumie pesa ya kununua mafuta ya kula, mara nimtumie. Kuna siku alinitumia message anaomba pesa ya mafuta ya kula, ikabidi mimi nimpigie dadangu kwa sababu sikuwa kwenye hali ya kumtumia pesa ya mafuta ya kula. Nilivyompigia dadangu nikamwambia, dadangu akaniambia mama pia ameniomba mimi pesa ya mafuta ya kupikia na nimeshampa. Yaani mama yetu amekuwa na tabia ya hivyo. Kwa mimi kiuhalisia inaniumiza sana, inaniudhi. Juzi tena hapo tumepata taarifa kwamba mama yetu hayupo nyumbani, ametoweka kusikojulikana. Tulipojaribu kudodosa kutafuta mama yetu yuko wapi, tukaja kugundua kwamba mama yangu alikopa mkopo kwenye kikoba shilingi 2,500,000. Lakini feti, ukienda nyumbani kwetu sisi ukaangalia kitu ambacho mama yangu alikifanya na hiyo 2,500,000 hakuna. Hakuna kikombe, hakuna kijiko, hakuna kitu chochote ambacho mama yangu amenunua. Hatujui 2,500,000 amepeleka wapi. Kwa hiyo alivyokimbia nyumbani alikuwa amewakimbia watu wa vikoba, walikuja pale nyumbani kuja kuchukua vitu vyao ambavyo hawakumkuta, wakawakuta watoto wale watu wa vikoba wa kikundi wakaondoka. Ndio sisi tukatafuta kwamba mama yenu hayupo nyumbani, kuja kuulizia kwamba mama yetu amekimbia nyumbani kwa sababu ana madeni ya vikoba. Kinachotuumiza sisi ni kitu kimoja, kuna wadogo zetu wengine wawili pale, hatujui nani atawalea sisi bado. Mimi nasoma, dada yangu ndo ameanza maisha, yeye ndo analea familia, analea wadogo zangu hao wote wawili, wa kiume na wa kike. Mimi bado nasoma, maisha ni magumu. Nyumbani kwetu tunaogopa hata kumkaribisha rafiki yangu kwa sababu hapafai. Kutoka kuwa na kila kitu mpaka tunakosa mpaka viti vya kukalia. Mama yangu kauza kila kiitwacho kitu. Na maisha ni magumu, mikopo anakopa kila uchao na hakuna anachokifanyia. Naombeni mnipe ushauri nifanye nini. Hatuna mtu wa kumuomba ushauri, mama yetu ndio huyo. Hana uwezo wa kutushauri chochote kwenye maisha, hana uwezo wa kutushauri chochote. Hata tukipitia changamoto hatuna mtu wa kumkimbilia kwa sababu mama tulionaye ndo mama wa aina hiyo. Mama mwenye ujasiri wa kuwa aliuza kila kitu akaacha watoto wake tunateseka. Ada hatulipii, hatupi chochote. Kuna siku nilimuuliza mama yangu kwa nini ananiomba pesa, mimi ni mwanafunzi. Anajua anafanya kazi gani huku niliko mpaka ananiomba hizo pesa kila siku namtumia, na huwa namtumia kweli kwa sababu ni mama yangu, nikipata boom tunagawana. Lakini sasa imekuwa too much, ananiomba pesa nyingi ambazo kiuhalisia hata mimi sijui nitazipata wapi. Kwa naombeni mnishauri nifanye nini. Huyo ndo aina ya mama tuliye naye. Kinachoniumiza mimi ni kwamba mdogo wetu wa mwisho amekuwa akitelekezwa nyumbani peke yake, na nyumbani kwetu kule kuna wahuni wanaweza kumfanyia kitu chochote, na ni mtoto mdogo, na inatuia ngumu, sina namna, sijui nampeleka wapi huyo mtoto. Naombeni ushauri.